Mwenda azimu mwewe. Mwenyezi Mungu, ni kwa nini ulinipatia mtoto kama huyu mimi? Wifi yangu mimi nimekuita. Sawa sawa. Samahani kwa usumbufu, lakini ni lazima wewe kama baba ulijue hili linaloendelea hapa nyumbani. Na ujue kinachonisumbua moyoni mwangu mpaka sasa hivi kuhusu huyo mtoto wenu. Huyu mtoto katika umri wake aliofikia, walika lake wote wameoa. Nimejaribu kukaa naye chini, nimeongea naye, mwanangu aoe hataki. Nimeongea naye, nimemweka na kila kikao nikimkalisha mwanangu, nikiongea naye hataki. Kwa kweli mimi nimeshindwa. Nimeona bora nikwambie wewe shangazi yake au baba yake, unisaidie kuongea naye, labda huyu mtoto tutafanikisha. Lakini nilipofikia mpaka sasa hivi, kwa kweli moyo wangu unaniuma, ananiumiza moyo. Kwa hivyo wewe kama shangazi au kama baba, naomba unisaidie ili huyu mtoto tufanikishe, akubali kuoa. Hasa katika mwezi wa Ramadhani unaokuja, itakuwa ni vizuri angekubali kuoa. Alika lake wote wameoa, yeye anasubiri nini? Naomba nisaidie au shangazi yake au kama baba yake. Tufanyeje mtoto aoe? Wifi yangu mimi amenishinda. Naomba nisaidie.
Yaani nacheka wifi yangu, sio kwamba anacheka na kucheka.
Nashangaa.
Wifi yangu Mnyamwezi nilikuwa naishi naye mimi. Mtoto nilikuwa nakaa naye mimi. Mtoto alikuwa ni mtukutu jeuri. Nilikuwa nikimsema mtoto nikimuonya wifi yangu wewe unakasirika. Unasema mimi mtoto namnyanyasa. Leo hii umeliona hilo kwamba Mnyamwezi jeuri, si ndio?
Sawa wifi yangu, sikiliza. Huu sio wakati wa kulaumiana. Hebu kwanza tuyaache yaliyopita, tugange yanayokuja. Kwa sababu hata tukilaumiana sasa hivi haisaidii kitu wala hatutamsaidia mtoto. Mimi ni mwanadamu, naomba tu unisamee. Nilikuwa nakosea sehemu, lakini tusilaumiane tena sasa hizi. Mimi na wewe tukae chini tuangalie tunamsaidiaje mtoto katika mwezi wa Ramadhani unaokuja ili aoe. Wewe kama baba, ni kama shangazi yake, ni baba yake, naomba tusaidiane katika hilo. Hata ukinilaumu ifi yangu sasa haisaidii tena. Naomba tu nisamee ifi yangu pale nilipokuwa nakosea, wewe tumsaidie mtoto. Tunafanyaje ifi yangu?
Ni kweli wahenga walisema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wifi yangu umekumbuka shuka kati kumekucha. Mnyamwezi ni mkubwa tena kashapita miaka 18. Sawa wifi. Tufanyeje kuhusu Mnyamwezi ili tunachotaka tunamtakia mema? Utamwambia nini wifi yangu mtoto yule akuelewe? Mnyamwezi ni jeuri, siku nyingi nishakwambia wifi yangu. Sasa hapa cha kuomba Mungu, hebu tujaribu wifi yangu. Sisi ni wazazi na mtoto akiunyea mkono huwezi ukaukata. Unaona? Kuku wako mwenyewe huwezi ukamshikia nini? Manati. Yule mtoto na kwetu sisi naweza akatushinda. Tumuite Mnyamwezi tuongee naye. Umenielewa wifi yangu?
Nimekuelewa.
Tuongee naye kwa sababu kweli umri ushafika. Anahitajika aoe. Kwa sababu kuna rafiki yake hapa mtaani, hapa hapa unapoishi wifi yangu, nilikutana na yule rafiki yako wa zamani yule, Aboi Akili yule. Nilikutana naye akaniambia kaoa mke wa pili. Na nilika lake. Sasa leo hii anashindwa kuoa.
Ila kwetu hata mmoja ndo hataki kabisa.
Ukizingatia sasa hivi wifi, malazi wifi yangu. Malazi ni mengi. Malazi ni mengi. Kwa hiyo tufanye hili swala wifi yangu. Tena nimeshukuru sana wifi yangu kama umelifahamu hilo. Na ninashukuru kuniita.
Ndio kinachoniumiza wewe.
Kwa sababu mimi nashukuru wifi yangu naishi na watu vizuri. Naishi, yani sina ukorofi na mtu, naishi na watu vizuri. Mtu anaponieleza jambo nakaa chini na tafakari. Kwa sababu umeniambia wifi yangu ni sawa. Mimi niliishi na kakaangu vizuri tu. Kakaangu alinilea katika maadili. Babake Mnyamwezi ambaye mume wako wewe alinilea katika maadili mazuri. Na yale yale alionilea kakaangu ndivyo nilivyokuwa namlea na mimi Mnyamwezi. Lakini wifi yangu wewe ukaniona mimi labda ni mtubaki na mnyanyasa mtoto yote tisa. Je, tufanyeje kuhusu Mnyamwezi ili aoe?
Sasa sikiliza, tufanye mpango, tumkutanishe, tumuite, tuongee naye, tumshauri. Na huku tukitoka hapa kila mtu amuombe Mwenyezi Mungu asaidie, asimamie hili tunaliongea kwa sababu ni la heri. Basi Mwenyezi Mungu amsimamie lifanikiwe. Maana hata sisi wenyewe kwa akili zetu ni ngumu, na mtoto kishakuwa mbishi. Tuongee naye, lakini tumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, basi mtoto mambo yote ataenda vizuri.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam, vipi hali?
Safi tu, sijui nyie.
Salama za nyumbani.
Salama tu.
Upo?
Nipo.
Haya, asante. Huyu binti mnamfahamu tunapishana naye hapa?
Hapana, simfahamu.
Umfahamu kabisa?
Simfahamu.
Huyu si ndio mtu wake na mwanao?
Mwanamke wa Mnyamwezi mwanangu.
Haswa swadakta.
Mbona anaonekana binti ana nidhamu, binti ana heshima, binti ana adabu.
Wifi yangu huyu binti ana heshima, ana adabu zote. Kusema kweli mimi nimemkubali, yani kwa roho hii moja. Kwa sababu gani? Huyu binti kila anavyoniona ananikimbilia, anakuja ananisalimia, shangazi salamu aleikum. Haya shangazi, tunasalimia. Kila anaponiona huyu binti lazima anifuate aje anisalimie.
Anaonekana na adabu.
Hanipiti bila salamu.
Anaonekana hata kwa mtazamo tu ukimwangalia usoni unaona huyu mtoto anakazaliwa na mwanamke mwenzako.
Umemuona eh?
Lazima umsifie, katoka katika mfupa wa mtu.
Sasa wewe ndio umemuona leo na nishakupa na umemkubali, kwa sababu mimi siku nyingi tu namfahamu. Sasa wewe ndio leo. Haya, sema kuhusu hiyo shida yetu.
Sasa atakubali kuta binti mwenye adabu kama huyu aolewe na mtoto wetu mshenzi kama yule?
Ndio hapo sasa, maana ukizingatia Mnyamwezi bangi tupu.
Sasa atakuwaje mtoto wetu aje kumwoa mtu kama yule? Binti kweli mzuri, binti ana adabu, ana nidhamu, ana swali. Binti Hana matatizo. Sasa mtoto wetu
Wifi, sikiza nikwambie, mwanamke akipenda ujue kapenda kweli. Mwanamke akimpenda mwanaume, hata kama mwanaume anakujua kitandani, yuko tayari afue mashuka kila siku. Lakini kafanya nini? Kapenda. Kwa maana hiyo kama yule binti kashampenda Mnyamwezi, ujue atakubaliana na yote. Bangi zake Mnyamwezi, tabia mbovu za Mnyamwezi, umalaya wa Mnyamwezi, vyote atavibeba kwa sababu kafanya nini? Kapenda.
sitakuwa hatari
Na kama yule binti naamini kabisa kapenda kwa sababu anavyoniona, nadhani alionyeshwa kwamba mimi ni shangazi yake Mnyamwezi. Na ndio maana kila anaponiona
au utakuwa Mnyamwezi tabia zake kaficha kwa ule mwanamke?
inawezekana.
Inabidi tujitahidi kumwambia bwana Mnyamwezi tabia zako kama ule mwanamke asijui. Hebu jitahidi basi uache angalau akujua umekuwa mtu mwema umuoe. Maana kumkosa yule binti kwenye familia yetu itaniuma.
Hapo sasa umeona eh?
Itaniuma, binti ana adabu sana.
La sivyo tutaletewa cheza singeli.